ROBERTINHO afichua siri za Baleke, awaachia msala mabosi, Mgunda aichokoza Yanga.
ROBERTINHO afichua siri za Baleke. Yaani Baleke vile anavyofunga hizo siri anazoea ROBERTINHO.
Ehe. Anazo ROBERTINHO.
Oh, ROBERTINHO fundi yo.
Sasa sijui siri gani ROBERTINHO kazifufua
Roberto Oliveira. Ah, sijajua, inawezekana za kumtafuna mnanilio.
Yanga.
Za kumtafuna Yanga. Na sasa hivi anatafuta king wa Kongo hapa ndani ya Tanzania, kwamba Mayele kama atafunga siku hiyo ama nani Baleke, kati ya nani atakayefunga katika hizo game.
Ama Baleke ndo atakuwa king.
Lakini mimi sitoshangaa kama Mayele atufunga, sababu Mayele sikashafunga Simba na Yanga.
Alishaifunga Simba na Yanga.
Tena kuna siku apiga goli mbili, sio mchezo juu Simba na Yanga kufunga goli mbili sio mchezo. Mechi zina kamati kuu, sio mchezo kufunga goli mbili.
Milioni 10 za mzuia Jobu Yanga.
Milioni 10.
Mara kwanza alisema amempa milioni 100 kusaini mkataba wake, amekataa.
Ah, sasa Jobu atasaini kwa milioni 10.
Hii milioni 10 tena sasa hivi.
Kweli?
Sasa hizi zimemzuia vipi?
Ah, sijajua kwa sababu Jobu mkataba wake unaenda kumalizika mwishoni mwa msimu.
Na alipewa mkataba mpya na hajausaini bado.
Ah, mimi nimsikia meneja yake alipewa mkataba wa awali wa makubaliano. Mkataba wa awali ni kifunga uchumba. Yaani mimi sasa hivi Nasma nikakuvesha pete pap ya uchumba.
Huo ndo mkataba wa awali.
Familia inajua. Kwa maana yake sisi hapa tayari tunaelekea kwenye ndoa. Kwa hapo mtu mwingine akija akiona hicho tu anarudi aji tena. Kwa hiyo mtu ambaye anapewa fursa ya kwanza kutoka kuoa anakuwa ni mimi, sababu nimekuvesha pete ya uchumba, nimejitambulisha, nishafanya yale maandalizi ya mwanzo. Kwa hiyo tayari Jobu alifanya makubaliano ya awali, mkataba wa awali na Yanga. Nimsikia anasema. Kwa hiyo hawana haraka kwa sababu wanataka kumalizia mkataba wao ili waingie tena katika makubaliano ya mkataba. Kwa hiyo automatically Yanga ndio itakuwa klabu ya kwanza kuzungumza na Jobu. Wakishashindwana ndio wataangaliwa wale ndugu wale wengine wataanza kuja tena kuanza kuangalia inakuwaje.